Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika siku ambayo historia iliandikwa kwa herufi za dhahabu, mapenzi yalipewa jukwaa na ahadi zilisheheni hewa kama harufu ya waridi. Wanandoa 100 waliunganishwa kwa pamoja katika tukio la kipekee lililofanyika katika viwanja vya Safi Garden almaarufu kama Mizeviva mnamo tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tukio hilo lilijaa bashasha, nderemo na machozi ya furaha. Hali ya shangwe ilitawala kila kona, huku maharusi wakipendeza kwa mavazi ya heshima, wakitembea kwa madaha kuelekea kwenye ahadi ya maisha mapya. Kwa wengi ilikuwa kama ndoto iliyoamka. Na haya ni maneno ya mmoja wa mabwana harusi waliotabasamu kwa fahari.
Tunazitoa shukrani kwa wahusika na viongozi ambao wameweza kutusaidia katika hafla hii ya kufungisha ndoa za pamoja.
Insha Allah. Nuko rero turabasabye yuko ibintu bigenda mu bwitonzi, bigende neza insha Allah. Dusabe abajejwe ibyuma murabe mushiramo insha Allah.
Tuna shukrani nyingi kamili na tuna furaha iliyokuwa kubwa sana.
Tunaomba ndio Kubwayo Hassan anyoshe mkono. Ndio Kubwayo Hassan katika baba harusi.
Tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri kwa yale ambayo walioyafanya kama haya ya kheri, na awazidishie katika kila hili ambalo walilolichangia moja ama lingine inshallah taala.
Haya, unaitwa.
Nafikiria sintokuwa na mengi kutokana na furaha tulionayo. Allah awazidishie khairati katika kila amali wanazozifanya.
Mpango huu wa kufanikisha ndoa za pamoja uliratibiwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya usimamizi wa Sheikh Nuruddin Kishki kwa kushirikiana na viongozi wa dini ya Kiislamu nchini Burundi COMIBU, mashirika ya jamii na wahisani mbalimbali kwa lengo la kuondoa changamoto za kifedha zinazowakabili vijana katika hatua ya kuoa au kuolewa. Na haya ni maneno ya mmoja aliyesimamia ibada ya ndoa, alitoa nasaha zenye uzito. Ndoa ni nguzo ya jamii. Tumeonyesha leo kuwa si lazima mtu auze kila alichonacho ili kufunga ndoa. Msingi ni maelewano, nia safi na uhalali.
Tunaitwa Salum Hussein Kiza, kiongozi wa kamati ya maandalizi ya ndoa 100 hapa nchini Burundi, hapa jijini Bujumbura, nikiwa na wenzangu Bakari Kasim Pili na Abbas Makbul. Tuna mwezi mzima tukiwa hapa tukijaribu na kujitahidi kuratibu ndoa za vijana 100 hapa Bujumbura. Tulianza kwa kufanya usaili, yani interview, ambao tulifanya mara mbili na baadaye kuanza maandalizi ya tukio lenyewe. Tuliwapata wanaohitaji kuoa na wanaohitaji kuolewa, tukapanga mipango, tukaalika watu katika sherehe kubwa kabisa ya ndoa 100 jijini Bujumbura ambayo imefanyika leo katika uwanja huu unaoona hapa. Limekuwa ni tukio kubwa katika nchi ya Burundi kwa sababu halijawahi kutokea. Lakini pili ni neema ya vijana wa Burundi kupata wake zao, kupata utulivu. Lakini tukio limehudhuriwa na viongozi wengi kwa dhati kabisa, wakilipamba kwa sifa nyingi. Ni tukio limeunganisha Waislamu wa Burundi, ni tukio limetoa nuru ndani ya nchi ya Burundi. Sisi tulioshughulika kuliandaa mpaka kufikia siku ya leo tuna furaha kubwa kama walivyo na furaha mababa harusi na mabibi harusi, na tunamshukuru Allah tabaraka wa taala aliyewezesha jambo hili kuanza mpaka leo na kumalizika salama. Tunashukuru waandishi wa habari wote wa vyombo vyote vya habari ambao wamefanya taarifa za tukio hili kuwafikia Warundi wote na kufikia nchi zote jirani, na hii ni neema kubwa sana. Tunawashukuru nyote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanandoa walipatia zawadi mbalimbali za kuwasaidia kuanza maisha na hata msaada wa kodi ya nyumba kwa baadhi yao. Hisia zilikuwa nzito, furaha kuelezeka. Wengine walilia kimya kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha hatua walioitamani kwa muda mrefu. Na haya ni maneno ya mgeni rasmi, alipongeza juhudi za waandaaji kwa kusema, tukio hili limetufundisha kuwa jamii ikishikamana, changamoto huwa fursa. Tuendelee kusaidiana kuijenga jamii ya heshima, maadili na mapenzi ya kweli.
Kwanza kabisa tuchukue fursa hii kutoa shukrani za dhati Kwa Al-Hikma Foundation ambayo imetuzawadia zawadi kama hii ya kuwezesha vijana wetu takriban 100. Alhamdulillah, vile vile tutoe shukrani za dhati kwa Sheikh wetu Muhyiddin Kishki ambaye ndo msimamizi wa Al-Hikma Foundation katika utendaji wa kazi. Katika kutathmini kwetu katika hili tokeo ambalo limetokea ni kwamba kama vile ambavyo tumezungumzia, tumetanguliza katika lile jukwaa la ndoa, hatuna la kuzungumza, bali sisi ni kufuata mafunzo ya dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo ametufunza akituambia, akituelekeza mmoja wenu atakayofanyiwa na mwenzake mazuri akakosa la kumlipa amuombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ni furaha kubwa kwa jamii yetu ya Kiislamu ya Burundi kuona wameweza kupata zawadi kama hii ya kuwezesha vijana 100, alhamdulillah, na mabinti 100. Na malengo ya sisi kufanya tendo kama hili kwanza ni kupunguza uzinifu, ufisadi wa uzinifu. Pili ni kupunguza wale watoto wa barabarani ambao hawana baba. Ukimuuliza nakwambia baba simjui, kumbe alizaliwa zaliwa katika njia kama hizi. Tatu ni kuweza kutafuta rehma za Mungu na baraka za Mungu, kwa sababu ambapo watu wamekusanyika hapa wakala wakafurahi. Dini yetu inatufunza kwamba hakuna kitendo kizuri kama kumpa furaha mwenzako yoyote yule, Muislamu asiyokuwa Muislamu, ukampa furaha, ukampa nini, ukamfaraji. Kwa hivyo inshallah taala watu wamekula, watu wamefurahia, watu wameoa, watapata vizazi. Alhamdulillah, ni furaha kubwa sana. Ni furaha kubwa sana kwa nchi yetu ya Burundi. Tunachukua fursa hii vile vile kushukuru nchi yetu ya Burundi na viongozi wake wa nchi yetu tukufu ya Burundi.
Naam.
Alhamdulillah, tukiwaombea viongozi wetu, Mungu awabariki, awape afya, awape nguvu za kuweza kuzidisha kuongoza nchi yetu kwa usalama na kwa amani, ili heri kama hizi ziendelee kumiminika katika nchi yetu ya Burundi. Wabillahi tawfiq.
Na kwa ufupi sana naomba nikuulize, umekuwa mufti katika kipindi cha hivi karibuni na kwa mara ya kwanza rekodi ya ndoa 100 imekuja kwako kutoka Al-Hikma Foundation. Unadhani inaashiria nini kwenye uongozi wako mufti huu?
Wallahi ni kwamba hii ni bawadiri nzuri sana, ni kitu ambacho kinatuonyesha kwamba mustakbali wa uongozi wetu sio kujisifu, lakini inaonyesha kwamba kuna baraka. Inaonyesha kwamba timu yangu tunayofanya kazi pamoja ni watu wa kheri, ni watu wa baraka. Dua zao ambazo wanazoziomba inaonyesha Mwenyezi Mungu anazipokea. Tunaomba vile vile Al-Hikma Foundation wema wao na ihsani yao isikomee hapa, bali iwe ni mwanzo wa kufungukia, ni mwanzo wa kutuletea kheri zingine katika nchi yetu ya Burundi, ili tuweze kuchangia kheri. Na nikiwapa pongezi vile vile ya kwamba haya wanayotufanyia hata wasipowafanyia na wenzao wao, Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kuwalipa zaidi ya haya mara dufu mara dufu mara dufu inshallah.
Shukran sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hakika nina kila sababu ya kumshukuru Mola wetu, muumba wetu, mlezi wetu na Mungu wetu kwa kulisimamia vyema jambo hili la kulibariki hadi kufanyika kwa ufanisi wa hali ya juu, salama salmin. Na kama nilivyotangulia kusema, ni mara ya kwanza tunalitoa hili jambo nje ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nilisema kwamba Watanzania tunasema wasiwasi ndio akili. Tulikuwa tuna wasiwasi wa kibinadamu, tutafanikiwa, tutafanikiwa. Tulikuwa tunajua tutafanikiwa, ila tulikuwa hatuna hakika kama tutafanikiwa kwa 100%. Lakini tumefanikiwa kwa 100%. Kila kitu ni kizuri. Eneo ambalo tumefanyia zuri, ni garden moja kimataifa. Vyakula mashallah vizuri, Waislamu wametuitikia, viongozi wa Kiislamu wote nchini Burundi chini ya Mufti wapo katika viwanja hivi. Wana harusi hawajatuangusha, wapo vile vile. Na nimefurahishwa na mambo mbalimbali. Sisi tumezoea katika harusi zetu chakula kinakuwa ni msumeno, kinakuwa ni cha aina moja, biriani, tukipiga pale tumeondoka zetu. Lakini wenzetu wametupiga bao bana, harusi zao ni buffet ya maana na ni draft ya maana. Tumekula alhamdulillah, tumefurahi.
Na nitumie fursa hii kutoa shukrani kwa Mufti wa Jamhuri ya Burundi Sheikh Salum na wasaidizi wake wote kwa ujumla na Baraza Kuu la Waislamu COMIBU kwa kushirikiana na sisi na kukubali ombi letu ya kulileta hili jambo kwa Waislamu wa Burundi. Mwisho nitoe shukrani kwa serikali ya Burundi. Najua serikali inajua kuna jambo hili na serikali ina mkono mrefu, inajua tangia tumeingia na tumepata nini. Laiti ingelikuwa halitaki hili jambo, ingemwambia Mufti dakika 0 tu kwa wazuia hawa, hakuna kufanyika jambo, na siku ya pili tumerudishwa katika majumba yetu. Kwa hiyo natumia fursa hii kumshukuru Rais wa Burundi na serikali yake kwa ujumla na watu wote wa Burundi, Waislamu na wasio Waislamu, bila kuwasahau waandishi wa habari.
Shukrani sana Sheikh.
Asante sana.
Sherehe ilihitimisha kwa dua, tabasamu na furaha na ujumbe mmoja mkubwa kwamba mapenzi ya kweli hayaangalii anasa, yanaangalia nia. Ndoa ya heshima sio ndoto, inawezekana. Na kwa hivyo katika siku moja familia 100 zilizaliwa na jamii ikapata mwanga mpya wa kuenzi mapenzi na kujenga maisha ya pamoja yaliyo halali, safi na yenye baraka. Endelea kufuatilia chaneli yako pendwa Bambara TV, na mimi naitwa Ibrahim Ramadhan. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.